Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama nilivyokuambia hapo awali, channel pekee ya kupata taarifa za kimichezo zenye ubora ni Swahili Media. Kama ni mara yako ya kwanza unatufuatilia siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Kikosi cha Taifa Stars kitakachoingia kambini kujiandaa kwa michezo ya kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia Novemba 13 na Novemba 17, 2020. Tayari kikosi hicho kimewekwa wazi na kocha Ettiene Ndairagije. Kikosi cha wachezaji kadhaa ambao wanakwenda kutuwakilisha vizuri huko kwenye michuano hiyo ya kufuzu AFCON. Lakini pia kikosi hiki cha Taifa Stars kitaingia kambini moja kwa moja Novemba 6, 2020 kujiandaa kwa michezo hiyo miwili ambayo inaanza sasa kutuonyesha nafasi yetu ni ipi kwenye upande wa kufuzu AFCON kwenye michuano hii. Kuna baadhi ya wachezaji wapya wameingia kwenye kikosi hiki, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao waliitwa kwenye mchezo dhidi ya Burundi, wengine wametolewa. Hapa moja kwa moja na kwenda kukutajia kikosi hiki ambacho kimewekwa wazi na kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Ettiene Ndairagije. Juma Kaseja KMC moja kwa moja ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Tanzania Taifa Stars, lakini pia Metacha Mnata ndani ya kikosi cha Yanga, Aishi Manula ndani ya kikosi cha Simba pamoja na David Mapigano wa kikosi cha Azam FC. Sasa tunaona kwenye upande wa magolikipa Juma Kaseja, Metacha Mnata, Aishi Manula pamoja na David Mapigano wanaingia kwenye kikosi hicho. Lakini pia wachezaji wengine walioitwa kwenye kikosi hicho ni pamoja na Shomari Kapombe ndani ya Simba, Deus Kaseke kutoka Dar es Salaam Africans, Mohamed Hussein kutoka Simba, Bryson David kutoka KMC, Bakari Nondo Mwamnyeto kutoka Yanga, Abdalla Heli Sebo kutoka Azam, Abdalla Shaibu Ninja kutoka Yanga, Jonas Mkude kutoka Simba, Himid Mao Mkami kutoka NPP ya nchini Misri. Lakini pia tunamwona Erasto Nyoni kutoka Simba. Lakini pia tunamwona Simon Msuva kutoka Difa El Jadidi nchini Morocco. Lakini pia tunamwona Ditram Nchimbi kutoka Yanga, Faisal Salum Toto kutoka Yanga, Ali Msengi kutoka Stellenbosch ya huko nchini Afrika ya Kusini, Mbwana Samatta kutoka Fenerbahce ya Uturuki, Johnny Rafael Boko kutoka Simba, Mzamiru Yasin kutoka Simba, Idi Suleiman Nado kutoka Azam FC, Thomas Ulimwengu kutoka TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Faridi Maliki Musa kutoka Yanga, Saidi Hamisi Ndemla kutoka Simba, Salum Abakar Sure Boy kutoka Azam pamoja na Adam Adam kutoka JKT Tanzania. Na hicho ndicho kikosi ambacho kimeitwa moja kwa moja na kocha Ettiene Ndairagije, kikosi ambacho kinakwenda kuwakilisha moja kwa moja kwenye michezo hiyo miwili ambayo tutacheza Novemba 13 pamoja na Novemba 17. Kwa upande wako unafikiri ni mchezaji gani hakustahili kuitwa kwenye kikosi hiki? Unadhani ni nani atolewe na nani aingie kwa upande wako kwenye kikosi hiki, japo ndicho rasmi ambacho kinakwenda kutuwakilisha huko kwenye michezo hiyo miwili? Lakini pia kwa kikosi hiki ambacho kimeitwa, tutatoboa mbele ya Tunisia Novemba 13 pamoja na Novemba 17. Toa maoni yako na mimi nitapitia. Pia usahau utaweza kutupata kwenye mitandao yetu ya kijamii, we search pale Swahili Media kupitia Instagram kwa habari mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani pamoja na za kisiasa. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara. Hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote.
Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.